MCL Digital.
Tukiwa ndani ya wiki ya kudumisha haki za binadamu, tukiwaasa watu waache vitendo vya kikatili na vya kiunyama kwa binadamu. Baadhi ya maeneo ni tofauti sana. Hapa napazungumzia Pugu jijini Dar es Salaam, ambapo simanzi imetawala kwa familia ya Bibi Ester John ambaye ni mkazi wa maeneo hayo, aliyekumbwa na tatizo la kubakwa kwa mwanaye na watu wanne hadi kumsababishia kifo. Lucy Katuga mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Pugu Kajiungeni alifariki dunia tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2019 baada ya kubakwa na watu wanne hadi kufa na kuzikwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu 2019. Mama mzazi wa Lucy anasimulia jinsi tukio lilivyokuwa, maneno ya mwisho aliyozungumza na binti yake, lakini pia Lucy ameacha pengo gani katika familia yao.
Lucia, asubuhi tuliamka mida ya saa 10, tulikuwa tunaelekea kwenye maombi kwa Mwamposa. Tulitoka pale, tulichukua bodaboda mpaka kituoni. Kufika kituoni tukapanda gari tukaelekea Kawe. Tulipofika pale tumesali mpaka mida ya saa 8 nadhani ibada ikawa imeisha. Tukarudi. Tulivyorudi hatukufika nyumbani moja kwa moja, nilipitia kwa rafiki yangu kwamba aliniagiza maji ya kwa Mwamposa na mafuta, nilimpelekea. Tukafika hapo juu. Tulipotoka pale mida ya saa 11 nikatoka kwa rafiki yangu tukawa tunarudi nyumbani sasa. Tulipofika hapo juu shule ya msingi tulishuka, nikamwambia yeye Lucia aelekee nyumbani, nilimpa tambi na hela ya kununua mshumaa ili akawashe nyumbani. Kweli alichukua zile tambi, nikamwambia nenda kawapikie watoto, mimi nakuja naelekea kwa dadako ambaye ni huyo hapo. Yeye anakaa Kajiungeni. Nilipotoka hapo Lucia akaenda nyumbani, mimi nikaelekea kule mida kama ya saa 2 kasoro ndio nikaelekea nyumbani. Sikuchukua muda mrefu. Wakati narudi nyumbani, kwa sababu hapa tulipo sio pangu, kwangu ni huko juu. Wakati narudi nyumbani na karibia na nyumbani, nilikutana na kijana anaitwa Mponjoli. Huyo Mponjoli aliniuliza, maana pale tumezoea kukaa vijana wengi wananiita mimi mama. Wakaniambia, mama, kuna taarifa zozote mpya? Nikamwambia mimi sina taarifa zozote, natoka kwenye maombi. Akaniambia haya, tukapishana, akaondoka zake. Nikafika nyumbani nikaingia ndani, Lucia sijamkuta. Nikauliza wenzangu pale nje, wakaniambia Lucia walielekea hapa. Mponjoli alikuwa anasema anaelekea dukani. Nikasema ngoja basi nimsubiri. Mponjoli amerudi hapa, anatuuliza mmemwona nani Lucia hapa? Wakashangaa, wakasema wewe si ndio umeelekea naye dukani, mbona unatuuliza sisi? Hakuongea kitu. Ndio pale nilipokutana naye mimi sasa, ndo anaondoka yeye. Basi mimi nilikaa pale kwa sababu watoto wangu wakati tunaenda kwenye maombi hatukutaka kuwaacha pale, wako wadogo, niliwapeleka kwa jirani pale. Nikajua labda akawafuata watoto, nikasema ngoja niende kule. Nilipoenda kule nikawauliza pale, nikamwambia kwani Lucia huko hajaja? Anasema Lucia sisi hatujamuona. Nikasema basi mimi ngoja niende dukani, nikirudi nawapitia watoto. Kweli nilipotoka kule nikawapitia watoto, nikarudi nyumbani, nikapika tambi. Nilipomaliza nikawapa watoto, nikatoka tena kumtafuta Lucia. Mpaka ilipofika mida ya saa 5 nikashindwa tena kuendelea na kumtafuta. Nikasema ngoja tu nikae ndani labda atarudi. Nimekaa naona mida inazidi kwenda, sikulala kwa kweli siku hiyo. Nilikuwa macho muda wote. Ikafika saa 8 ndo wakaja maaskari pale nyumbani. Fika pale wakaja wakawa wanagonga nyumba nzima, kila chumba. Baadaye kwanza wakagonga mbele kule, wakamuita Dula, wakamchukua, wakamkamata. Wakaja upande wetu huku, maana kuna mbele na huku nyuma.
Wakaja upande wetu wakagonga. Sasa mimi niliposikia vile nikafungua mlango wa ndani. Wakanisikia, we dada ulifungua mlango tufungulie. Nikatoka nikafungua mlango ule wa nje. Tufungulie, siku na watu tunawataka humu ndani. Nikawafungulia, wakaingia. Wakasema tunataka Fizo, anakaa chumba gani? Nikaonyesha hicho hapo. Wakamchukua Fizo, wakagonga mle, Fizo akatoka, akamchukua. Mimi nikawa niko na watoto. Watoto wakaniambia wewe wanaenda, waambie watoto waende wakalale. Wewe njoo. Mimi nikatoka. Kutoka akaniambia mama, sisi watu wa usalama wa polisi tumekuja kuwachukua kwa ajili ya usalama na tuko na mjumbe. Kwa hiyo namba yetu ya simu hii hapa, baadaye tutakupigia. Basi wakaondoka na hao watu. Mimi nikakaa nikawaambia wenzangu, jamani limetokea tukio hili, kwa sababu pale tunakaa wapangaji watupu. Nikawaambia twendeni tukamwambie mwenye nyumba kwamba hapa wamekuja maskari, wamechukuliwa na vijana wake. Kwa hiyo ndo tukatoka tukaenda mpaka kwa yule baba. Tumekaa pale tunaongelea, nikasema sasa nashangaa mbona wamechukua namba yangu mimi na mimi mwanangu hajakamatwa? Kuna tukio gani? Basi tunashauriana pale na wenzangu, haitupi jibu. Basi tumekaa, waliponiambia watatupigia, ikafika mida saa 9 kuelekea saa 10 wakanipigia. Wakaniambia Lucia unamfahamu? Nikamwambia Lucia namfahamu, ni mwanangu. Anasoma shule gani? Nikamwambia anasoma shule ya Kajiungeni. Darasa ngapi? Nikamwambia la 6 kwenda la 7. Ana miaka mingapi? Nikamwambia ana miaka 15. Umeona? Walivyoandika, walivyomaliza hapo wakaniambia, wakakata simu, tutakupigia baadaye. Walivyokata wakakaa mida ya saa 11 kasoro nadhani vinaelekea. Wakanipigia simu, Mama Paulina, upo wapi? Nikamwambia nipo hapa nyumbani. Umesimama au umekaa? Nikamwambia nimesimama, ngoja nikae chini. Ndio nimekaa chini. Umekaa? Nikamwambia ndio. Lucia wako amepatwa na matatizo, wamembaka vibaya sana vijana, wamemharibu, wamempiga, wamemuumiza, kwa hiyo amepatwa na umauti. Ndivyo taarifa nilizozipata.
Aliyehusika sasa na tukio hilo ni nani? Au bado hamjafahamu?
Sisi hatujafahamu kwa sababu mpaka wanakuja pale sisi hatuelewi. Wanasema kuna kijana ndo alienda kutoa taarifa.
Hakuwahi kusema akimaliza atakuja kuwa nani?
Kwa kweli hapo bado hajaniambia.
Lucia anaacha pengo gani katika familia? Anaacha pengo gani katika familia?
Ameacha pengo kubwa sana. Hasa kwangu mimi mzazi, nilikuwa namtegemea Lucia wangu. Yaani hata sasa hivi sielewi, hata kama nikisema natoka, yeye ndo alikuwa mlezi wa watoto. Lucia kwa lolote ile, yeye ndo alikuwa karibu yangu, kwa sababu hawa vijana sikai nao, kila mmoja ana mji wake, yule amepanga, yule anaishi na mume wake. Kwa hiyo Lucia alikuwa kama wa kwanza kwangu mimi, wa wadogo wanafuatia.
MCL Digital ilipata nafasi ya kuongea na baadhi ya ndugu wa marehemu Lucy, na hapa mjomba na dada wa marehemu walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kuwa hii Pugu nilivyoangalia kuna distance kubwa kati ya jamii, makazi ya jamii na kituo cha polisi. Sasa itabidi viongozi, nafikiri hata kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa au madiwani wakae waangalie jinsi gani ya kuimarisha ulinzi, kwa sababu tukio kama hilo ukiliangalia kwa haraka haraka, yule mtoto kama angetoa kauli, angepiga kelele kwa sehemu ambayo ina movement, sababu hii Pugu haina movement sana nyakati za usiku, angeweza kuokolewa. Kwa hiyo wapange mbinu mbadala kwa Pugu hii, sababu usiku ipo kimya sana. Upange mbinu mbadala za kuweza kudhibiti matukio makubwa makubwa kama haya.
Lucy alikuwa anapenda vitu vingi. Cha kwanza anajipenda yeye mwenyewe, unaelewa, na anapenda kusoma, haswa masomo darasani, hata kanisani pia.
Kitu gani alikuwa akimfanyia anakasirika sana?
Nikimsema hapendi. Yaani endapo akikosea, nikimsema hapendi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hili, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala Zuberi Chembela amesema watu wanne wanashikiliwa kwa uchunguzi zaidi, akiwemo kijana anayejulikana kama Mponjoli Lisa ambaye anasemekana kuhusika na tukio hilo. MCL Digital haikuishia hapo tu, kwani tulifunga safari hadi kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa wa eneo hilo, ndugu Amanzi Bungara, ili kuzidi kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na tukio hilo, na hapa anaelezea na kumtaja muhusika wa tukio hilo.
Majira ya usiku kama majira ya saa 9, 9, 9, 8, huyu nani alipigiwa simu mama mtu. Alipigiwa simu, alikuwa anapigiwa simu na kituo cha polisi Stakishari. Mpigiwa simu na kituo cha polisi Stakishari, huyu mama alikuwa alishangaa shangaa tu, inakuwaje mbona napigiwa simu? Hatimaye huyu mama alipigiwa simu kwa mara ya pili tena, akiulizwa kwamba wewe ni mama wa Lucia. Alishangaa akiwa anapewa pole na maafisa wa polisi kwamba pole pole, lakini kutoka hapo sasa hakujua kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi nilipofikia majira ya saa 11 ya alfajiri nilipigiwa simu na mtu ambaye nisiyemtambua akiniambia kwamba kuna tukio limetokea, taarifa wewe unayo? Lakini katika hao walionipigia maana yake ni wanafamilia tu wa hapo hapo. Nikamwambia tukio gani? Hatimaye nikaambiwa kuna tukio la kuuawa kwa msichana ambaye inasemekana ametumiwa njia zote zisizo halali, kwamba umri wake mdogo na ametumiwa kwa mazingira au maumbile tofauti mpaka ameuawa, kitendo ambacho nami kilinitisha. Niliondoka nyumbani kwangu, ninaishi mbali kidogo na eneo la tukio. Kwa kweli mpaka nimefika eneo lile tayari kumeshakuwa ni majira saa 12, 12 na robo. Nimefika pale kweli tukio hilo nimelikuta, na maelezo niliyoyakuta pale ni kwamba mtoto wa miaka 13 ambaye ni Lucia ameuawa kwa kupigwa, lakini huyu aliyehusika na tukio zima tayari ameshapatikana. Maana yake alikwenda mwenyewe kwenye kituo cha polisi, alikwenda kujisalimisha. Na mimi sikuachia hapo, nilikaa, nilirudi kwa sababu nilitoka nyumbani nguo ambazo hazieleweki. Nijiandae na mimi niende kwenye kituo cha polisi niweze kupata taarifa zilizo sahihi. Lakini nilipofika pale nikaambiwa mtu anayehusika na swala hili hayupo. Basi na mimi niligeuza nikaja kuungana na wanafamilia. Kwa hiyo kwa wastani taarifa kamili zilikuwa hivyo, na jana tumefanya mazishi hayo na kijana ameshazikwa. Nadhani hizo ndo taarifa zilizopo.
Alivyorudi na mama yake kutoka kanisani ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 2, 2:30, 2 usiku. Na inasemekana wanasali mbali kidogo, maeneo ya naambia kati ya Mwenge, lakini tofauti kabisa na hapa, sio kwamba karibu. Kwa hiyo nadhani mzunguko wa usafiri uliokuwepo kutoka huko mpaka hapa ilifikia wafike muda huo.
Okay. Huyo kijana alikuwa anaenda pale, ile nyumba ni watu wengi wamepanga.
Wamepanga watu wengi, mmoja wapo akiwa ni rafiki wa huyu Mpo. Kwa hiyo huyu Mpo alikuwa anafika kwenye nyumba ile kiasi kwamba alishafikia hatua ya kuzoeleka. Kwa hiyo hakuna tatizo na hayupo. Hata huyu mama alipokuja kupata taarifa kwamba tukio limefanywa na huyo kijana alishangaa, kwa sababu hakutegemea na wala wazo hakuwa nalo.
Ni ngumu kuamini mtoto darasa la 6 kukatishwa masomo yake na uhai wake kwa kubakwa. Ni tendo la kinyama na la kikatili kwa binadamu kuwahi kufanyika hapa nchini. Ni jukumu letu sote kudumisha na kuzilinda haki za binadamu.
Subscribe MCL Digital.